Kuna aina fulani ya maumivu yakija kwenye maisha yako unaweza kufikiri kwamba yamekuja kukuumiza, lakini ukweli ni kwamba yamekuja kukutengeneza na kukuandaa kuwa mtu mkubwa zaidi. Ni ngumu kuamini hilo wakati unapopitia kwenye hayo maumivu, lakini baada ya muda utagundua kuwa huo ndio uhalisia wenyewe. Kila mtu ambaye amefika juu sana katika maisha kwenye eneo lolote lile, iwe kwenye biashara, kwenye uongozi, kwenye siasa, kwenye kampuni, kwenye profesheni zao, kwenye taaluma zao au kwenye michezo, atakwambia kwamba kuna wakati alipitia maumivu ambayo yalimtengeneza kuwa yeye yule aliyeko leo. Ni hivi, every pain create a future, na ni vizuri kujua tafsiri kuhusiana na maumivu unayoyapata. Watu wengi wakipitia maumivu, kwanza wanaanza kujilaumu wenyewe, watalaumu watu na wengine watafikia hatua hata ya kuona kama vile Mungu amewaacha au amewasahau. Usichokijua ni kwamba maumivu huwezi kuyakwepa moja kwa moja kwa 100%, kwa sababu ni ingredient muhimu sana katika kukutengeneza wewe kuwa mtu mkubwa. Cha kwanza unachotakiwa uelewe wakati wote unapopitia kwenye maumivu, hutaelewa kwa 100% kwa nini kimetokea. Watu wengi kitokea kitu wanauliza why, why. Ni kweli ni jambo la kawaida na ni zuri kutafuta kwa nini mambo fulani yametokea, lakini nataka nikuhakikishie kwamba kuna maumivu ambayo hutapata majibu yake leo, hata ujiulize namna gani, na wakati mwingine hata kesho ukijiuliza hautapata. Sijui kama unajua kwamba kuna watu mpaka wanaondoka duniani hawajajua vitu fulani kwa sababu gani vimetokea. Ndio binadamu wenyewe kwamba tuna ukomo, tuna limitation ya vitu kuvielewa kwenye maisha. Kuna watu wataondoka kwenye maisha yako na hutaelewa kwa nini wameondoka, kwa sababu ulifanya kila ulichokiweza, ulijishusha, uliwabembeleza, ulijisacrifice kwa namna nyingi, uliwatendea mema, lakini bado wameondoka. Kuna watu watakufanyia mambo mabaya sana wakati wewe uliwafanyia mambo mazuri, uliwasaidia wakati wakiwa na shida, uliwatambulisha, lakini leo wamekusaliti, wamekugeuka, wamekuchafulia jina lako. Utajiuliza maswali mengi, hutaelewa. Kuna watu watakupiga vita kwa namna isiyo ya kawaida na wana kila kitu, wana cheo, wana pesa, wana nafasi, wana umaarufu. Wewe ukijiangalia hauna kitu kikubwa, lakini bado wanakupiga vita. Ukijiuliza why, pengine hutapata jawabu la maswali hayo. Kuna watu ambao wataondoka kwenye maisha yako wakati bado unawahitaji, pengine kwa sababu wamefariki. Ukijaribu kujiuliza kwa nini wameondoka wakati ukiwa bado kijana, kwa nini wameondoka wakati wewe bado mdogo, hutaelewa. Ni lazima ukubali katika maisha yako kwamba kuna maswali ambayo hutaweza kuyapatia majibu yake. Ukiwa namna hiyo, utakuwa katika nafasi ya kuruhusu wewe kusonga mbele. Jambo la pili unatakiwa uelewe kuwa kuna maumivu utayapitia watu wakiwa wamedhamiria mabaya, lakini atageuka na kuwa baraka. Mimi mwenyewe nimeona pana watu wakishukuru maumivu walioyapitia, kwamba nashukuru nimeyapitia yale maumivu, nashukuru yule jamaa alinidharau, nashukuru alinifukuza, nashukuru aliniacha. Wakati anayapitia alikuwa anasikia maumivu makali sana, lakini leo anashukuru. Kuna mambo kwenye maisha huwezi kuyaelewa sasa hivi mpaka muda upite, kwamba aha, ndio maana nilikataliwa kwenye kazi ile ili nipate kazi hii nzuri, ndio maana mtu yule alininyanyasa ili nitoke kwake nipate mtu huyu mzuri, ndio maana biashara ile haikufanikiwa ili nije kwenye biashara hii hapa, ndio maana nilikosa wakati ule ili nipate hiki. Kwa hiyo mara nyingi pana vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza kuvifanya kwa nia ya kukuzuru, kwa nia ya kukuumiza, lakini usichokijua ni kwamba Mungu huwa anatumia nafasi hizo hizo katika kukutengenezea future yako iliyo njema. Ndio maana kwenye mafundisho ya dini tunafundishwa kwamba tujifunze kushukuru. Wakati mwingine unaweza kusema nishukuru kwa jambo baya. Usichokijua ni kwamba kwenye kila jambo baya linaweza kusaidia kupelekea katika jambo zuri. Hujawahi kuona au ikakutokea kwamba umeachwa na basi halafu hilo basi likapata ajali? Ukiachwa wakati ule inakuwaje? Unajilaumu, kwa nini nilichelewa kuamka? Utalaumu mtu, kwa nini hakukuamsha? Kwa nini hivi au hivi? Simu niliweka alarm, kwa nini haikufanya kazi? Baadaye bahati mbaya unasikia lile basi limepata ajali, unasema aisee, kumbe Mungu alikuwa ananiepusha. Ndivyo ilivyo. Kuna vitu vinaweza kutokea leo, wewe ukaona ni vibaya kabisa, haviwezi kuelezeka kwa namna nzuri. Hata mtu akikwambia shukuru, unamwambia nishukuru nini hapa? Lakini what you don't know ni kwamba unatengenezewa kitu kilicho bora zaidi kupitia hayo maumivu ya sasa hivi. Kuna watu wamefind their calling, wametambua kusudi la maisha yao kutokana na maumivu waliyoyapitia. Kuna maumivu ambayo yameyapitia mpaka yamewafanya kujua wajue kusudi la maisha yao. Lakini kitu kingine cha tatu ni kwamba kwenye maumivu kuna watu watakuacha katikati ya maumivu. Hii pia uielewe, especially maumivu yanayokutengeneza kuwa mtu mkubwa. Kuna watu watakuacha katikati. Kuna watu uliwatarajia, na kusema kwamba watu hawa watasimama na mimi, ukasema watu hawa watanipigania, watu hawa watanitetea, watu hawa hawataniacha peke yangu. Nini kimetokea? Hawapo tena. Kwa hiyo maumivu hayo yanaweza kusababishia ukawa na maumivu makubwa sana. Lakini kumbuka, haya maumivu ya kuacha katikati ya ndoto yako, ilianza ndoto, kuna watu uliwaambia, wakakwambia tutakusapoti, ilipofika katikati wameondoka. Wengine walikuahidi kupatia hata pesa, lakini wameondoka. Jua kwamba upo unatengenezwa. Hayo maumivu unayosikia kuachwa njiani ni maumivu yanayokusaidia kutengeneza kwenda kule unakoenda. Ukiona maumivu ya namna hii, maana yake ni kwamba maumivu hayo yanakutengenezea kesho yako, yanakuandaa kusimama peke yako, yanakuandaa kukabiliana na disappointment. Ya mwisho, kuna watu ambao watakutafsiri kama wewe ni mtu mbaya au ni mtu usiyefaa. Haya ni maumivu mengine ambayo unayoweza kuyapitia kwenye maisha yako. Unaamua kuhama kampuni moja kwenda nyingine, kuna watu ambao hawatakuelewa, watakuona wewe ni mtu mbaya. Utakapoamua kuweka mikakati fulani ya kujitenga na kufanya mambo yako, hawatakuelewa. Na kuna maumivu katika hayo, kwa sababu uliwatarajia watu unaowafahamu zaidi ndio ambao watakao kuelewa. Lakini mbaya kinachotokea ni kwamba watu wanaokufahamu zaidi ndio ambao wanaokuwa wa kwanza kutokukuelewa. Kama ulielewa swala hili, kuna kisa fulani katika Biblia cha kijana mmoja aliyeitwa Yusufu. Alieleza tu ndoto yake ya Mungu jinsi atakavyomuinua baadaye na kuwa mtu mkubwa katika nchi. Watu wa kwanza kutokumwelewa ni ndugu zake. Na wewe usifikiri kisa una ndoto nzuri basi baba yako atakuelewa, mama yako atakuelewa, mwenzi wako atakuelewa, marafiki zako atakuelewa, au bosi wako atakuelewa. No, sio lazima. Watu wengi wa karibu tulionao sio lazima watuelewe. Ni lazima uyakubali hayo maumivu ya kutoeleweka, uyaishi, uyavuke pia, kwa sababu sio kila wakati utaeleweka. Ni hivi, kuna watu ambao watakuelewa baada ya kuona kwamba umeanza kufanikiwa. Mwanzoni watakushangaa, baadaye wataanza kusema vibaya. Wakiona unaendelea, watakupinga. Wakiona unaendelea kufanya na umefanikiwa, watasema sisi ndio tuliyemsaidia. Usijali nani anataka kuwa sehemu ya utukufu wako wa baadaye. Kikubwa utimize malengo yako ambayo unayokimbizana nayo.